Mfanyabiashara na shabiki maarufu wa Yanga Alex Mayaya mwenye umri wa miaka 40 ameuawa baada ya walinzi watatu wa kampuni ya Semike Security Company iliyopo wilayani Geita kumshambulia kwa kumpiga na rungu Novemba 5, 2023. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, Safia Jongo, amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo huku akisema chanzo ni walinzi kujichukulia sheria mkononi. Lakini kamanda wa polisi aliendelea na kusema baada ya ushindi ule wa Yanga, Alex alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi, kisha akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa Katoro wilayani Geita. Baada ya kufika hapo, mfanyabiashara huyo alifungua duka lake na kutoa matairi mawili ya pikipiki. Kumbukwe tu mfanyabiashara huyo alikuwa anauza vifaa vya pikipiki. Kwa bahati mbaya duka lake lilikuwa linaendeshwa na kijana wake, kwa hiyo wale walinzi hawakufahamu vizuri, wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi, wakamkamata, walimshambulia kwa kumpiga na rungu mpaka kufika mauti. Lakini pia kamanda ameendelea na kusema baada ya kumpa kipigo hicho mfanyabiashara huyo, walinzi hawakumpeleka kituo cha polisi, walikaa naye mpaka asubuhi kulipokucha, huku hali yake ikiwa mbaya na kupelekea umauti wake baada ya kumfikisha hospitali kwa matibabu zaidi asubuhi. Sasa hii habari imepostiwa kwenye mmoja kati ya chombo cha habari Tanzania. Watu wengi walikuwa na maoni yao tofauti tofauti kutokana na kile kichwa cha habari kilivyoandikwa kwamba mshabiki wa Yanga amefariki dunia. Huyu anaitwa Dickson_engineer amesema, yani walinzi wanamjua kijana alafu hawamjui bosi, hapa kunahitajika uchunguzi wa kina. Huyu anaitwa Simba Daily anasema labda alikuwa mwizi jamani, au walinzi sio vichaa. Huyu anaitwa Proud_Lizzy anasema tunaomba ulinzi jamani, sisi mashabiki wa Yanga tupo hatarini. Huyu anaitwa Shebi Creva anasema mimi kama shabiki wa Yanga nikikukuta popote na shabiki wa Simba hesabu jeneza tayari. Huyu anaitwa MC Nick anasema mashabiki wa Yanga tuanze kutembea kwa makundi, tupo hatarini sana, maadui ni wengi. Huyu anaitwa TZ Swags anasema mashabiki wa Yanga tunaomba tutembee kwa makundi kama Westlife, maana maadui ni wengi. Huyu anaitwa MC Irene anasema mashabiki wa Yanga tunaomba ulinzi, tutaisha. Huyu anaitwa Mchochezi_Daily anasema utopolo, mmesoma maelezo vizuri au mnapuyanga tu? Huyu anaitwa Official Jacqueline anasema ndo maana sipendi kukaa na mashabiki wa Simba, Yanga yetu inaposhinda hata awe ndugu yangu sikai naye kabisa. Huyu anaitwa Ado Novemba anasema mashabiki wa Makolo wamemuua da. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kutokana na kile ambacho kimetokea. Wewe shabiki wa Yanga unaweza kutoa maoni yako na kutuambia kwa upande wako hii imekaaje. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.